Niffer tunatakiwa tumuulize, ulisoma huu mkataba vizuri? Haya, kijumbe kakusimamisha na anasema ukisimamishwa katikati upewi hata 100. Ningekuwa kila siku naenda kulia ofisini kwake. Sasa uzuri ofisi ipo na akage ofisini, utaenda kulia na nani? Kwa hiyo utalia wewe tu mwenyewe, utaenda kulia wewe na makochi na vitambaa, utaamka utaenda nyumbani. Utaona ni upumbavu. Wewe ni Niffer, ameamua tu kupambana kuendelea na mambo yake, lakini ipo siku atalipwa pesa yake. Mimi ningemroga wala wewe. Alafu kuna kitu ambacho tuliongea, dhuluma. Dhuluma ni mbaya. Oya, kuna watu hawana masiara na pesa zao. He, mimi sijui, yani sijui amje kukutana. Nishaikutana na mtu amefanya dhuluma, kilichokuja kumtokea unamtafuta huyo mtu umpati tena, na tayari ameshakupiga kitu kizito. Walishapokea. Anatoa wapi hela ya kurudishia kama pesa watu walishapokea? Yeye ndo anatakiwa, kijumbe anatakiwa. Kama ulikuwa unacheza mchezo, kuna mtu ameshindwa katikati na alishapokea, my dear, hiyo loss ni ya kwako. Ni wewe unatakiwa uingie mfukoni kuwalipia mpaka mtu wa mwisho atakapopokea. Baadaye unalia watoto wanaharibika, kumbe dhuluma inawatafuna. Yes. Anasema dhuluma hiyo sio nzuri jamani. Dhuluma kama umetapeliwa na mama, deal na mama, mtoto hana makosa, mtoto watu ana hatia. Thank you miss. Msicheze michezo. Yaani msicheze michezo. My dear friend, mimi nakupa technique ambayo mimi huwa pia naitumia. Mimi sina kadi ya benki. Nimefungua account, kadi ilisha expire. Ni sina sim benki. Mimi na namba tu ambayo ni ya benki. Na mimi hapa na namba ya akaunti yangu, na mimi hapa ni mvivu sana kutoka hapa eti niende kusema naenda sasa benki kwenda kutoa hela. Na unaga mafoleni manini, yani napambanaga tu nje. Kwa hiyo kama unataka kuwa uwe ni mvivu sana kuweka hela, my dear, fungua account, usiwe na sim banking, usiwe na sijui option yoyote ya kwenda na kadi ya kwenda ATM, sijui, yani usiwe na hivyo vyote. Kazi yako wewe tu jiwekee bwana, mimi kila mwisho wa mwezi natakiwa niweke milioni 2, au kila mwisho wa mwezi natakiwa niweke milioni 10, kila mwisho wa mwezi natakiwa niweke 600,000, kila wiki natakiwa niweke 10,000. Wewe tu kila wiki natakiwa niweke 70,000. Wewe tu unatakiwa ujiwekee taratibu na usiwe unachiti. Ukiona unashindwa kuvumilia, mwambie mama yako awe anakupambania. Haya, au unafungua akaunti kwa jina la mama yako, unaambia mama yako kila mwezi au kila wiki au... Jamani, labda mimi ni mjinga. Labda sisi ambao hatuchezi michezo ni mjinga. Mchezo tu, kwanza mchezo umewekwa ni kwa ajili ya watu ambao wanacheza ile 2000 2, 3000, 5000. Nyie kujifanya mko juu zaidi, mmefika mpaka milioni 2. Kweli? Mwambie uweke UTT. UTT sasa ukiweka uwezi kutoa. Watu wanataka kuweka hela zao watoe haraka haraka. UTT ili upate faida ya kueleweka mpaka miaka mingapi? 20, 30 leo. Jamani, nishajibu swala la tashtiti, nimepumzika kwa muda. Utachezaje mchezo milioni 2? Watu wana uwezo. Watu wanapambana, wanafanya mabiashara. Kwa hiyo milioni 2 kwao ni nothing. Lakini niwakumbushe tu mchezo ni kwa watu wanaocheza 5,000, 10,000, 2,000. Yaani usizidi, usilete tamaa. Na ujue ukishatapeliwa huna pa kwenda. Polisi huwezi kwenda. Ukienda polisi kufungua kesi, wote wawili mnafunguliwa makesi, mtapelekwa mahakamani, kesi ya uhujumu uchumi. Kwa hiyo unapocheza mchezo uwe na akili zako timamu. Kwanza ukicheza mchezo kwa hao vijumbe, hakikisha ukwazani na kijumbe. Yaani muda wote unakuwa kama mtumwa. Asije nikamkosea akanitoa, asije nikamkosea akanisimamisha. Ndo shida ya Kucheza michezo ya hapa watu wa Dar es Salaam. Kwanza wanajionaga wao kama miungu watu. Mimi siwezi kucheza mchezo wa namna hiyo. Nafungua hata malika akaunti ya CRDB mwaka mmoja ningepata faida. Unanunua fomu ya wanachama jamani ya mchezo kwa 10,000. Yaani unanunua fomu kwa 10,000, unaomba hela ya kiingilio, bado unatuma hela ya mchezo na zaidi na 2,000 2,500 sijui ya kutolea, bado ukiwa unatoa pesa kuna amount anatakiwa kuchukua. We jamani, mbona watu wa Dar es Salaam wanasema hela hamna, kuna mbona unaona kama hela ziko nyingi? Sasa kwenye usajili mimi na mashaka hapa. TikTok anasema hapana, Keri, watu wanaboa, yeye kila siku alaze, ukimtoa kama mkataba unavyosema ndio kesi. Sasa TikToker, wewe unajua kabisa sisi ni binadamu. Mtu anavyokuja kucheza mchezo kwako kuna matatizo. Anaweza kawa anaanza vizuri, katikati akapata changamoto kwenye maisha, changamoto kwenye familia, changamoto kwenye kila kitu. Anapokuwa anachelewesha pesa, unatakiwa umuelewe na mkataba nao umuelewe. Ukiona amechelewesha leo, kesho muulize vipi. Mkataba unatakiwa kumruhusu kama amelaza siku moja mbili tatu, basi mwambie mrudishie hela yake ya uliokuwa wewe bwana, umeona hautufai, hauna vigezo vya kuendelea na sisi kwa sababu unaonekana umeshapata changamoto. Mrudishie pesa yake aliyokuwa ametoa mwanzo. Kwa nini unataka kuchukua hela yote? Hebu fikiria, milioni 66 tu uchukue kwa sababu eti mtu labda alilaza au mtu umemsimamisha. We, hiyo ina make sense kweli jamani? Mlishaona wapi nyinyi? Eti penati milioni 66, Niffer kapewa penati milioni 66. Inakaa sawa kweli? Ni kero. TikTok ndo umeingia kazi, hakuna biashara ambayo ina kero. Biashara zetu zenyewe zina kero. Kuna mtu anaweza ka request akachukua mzigo, anafika apokei simu, ndo biashara. Changamoto ziko kila mahali, lakini wewe mtu anacheza mchezo tuseme ndo hivyo, umemstopisha milioni 69, unamwambia eti penati urudishiwe hata 100. Wewe hivyo, hiyo ni akili timamu au? Hata kama amechelewesha, amevukisha, hajalipa wiki nzima, my dear, mpe hela ya milioni 66 penati. Yaani uchukue milioni 69 kirahisi hivyo jamani. Nyie mimi mnaona maisha yanachekesha nyie. Ah, nyie maisha yanachekesha. Milioni 69 umwambie mtu unamtoa eti amepigwa penati ameshindwa kuendelea na mchezo. Imekuwa 100,000 hiyo. Ni matapeli. Yaani mchezo ni matapeli. Alafu niwaambie tu wenzenu, mnawapa hela zenu wanawaekea, wanafanya maendeleo my dear. Kama mlikuwa mjui. Hela mnayowapa wanafanya maendeleo my dear friend. Nyie mnaendelea kuenyeka. Haya, mimi nimemaliza watesi. Swala la kijumbe tumeshaongea, tumekaa tumediscuss vizuri. Ukiona una akili timamu basi. Hayataki haraka. Au kuku napiga tarabu sijui huyo sio nani kweli. Feti Kitasa. Sijui kibao kata cha Feti nisikikose maana kitakuwa kina tarabu za michambo sana. Milioni 66 ni nyingi TikToker. Wewe unafikiria masiara nini? Wewe unasemaje eti mtu ukiishia njiani milioni 66 upewi, 69 upewi hata 100. Wewe. Jamani ndo.